Warumi 12:1, maandiko inasema kwamba toeni miili yenu kama dhabihu inayompendeza Bwana, dhabihu inayoongea. Dhabihu ya kwanza ni mwili wako. Toeni miili yenu kama dhabihu. Njoo kwa maabudu, njoo kwa maombezi, njoo kwa ibada za katikati, ingia kufunga, amka maombi ya usiku. Toeni miili yenu kama dhabihu inayompendeza Bwana, dhabihu inayoongea, sadaka inayoongea. Sadaka yako lazima iguse mbingu. Ibada yako ambayo unafanya wewe kama dhabihu lazima ipendeze mbele za Mungu. Warumi 12:1, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo safi mbele za Mungu. Haleluya. Dhabihu iliyo safi ni ile haibi fungu la kumi. Dhabihu iliyo safi ni ile ambayo inakuja kwa ibada za katikati. Haleluya. Dhabihu iliyo safi ni ile haiongozwi na matendo ya mwili. Wagalatia 5:19, matendo ya mwili nayo ni haya, nayo ni dhahiri: chuki yameandikwa pale, fitina. Ukiwa umebeba matendo ya mwili, wewe si dhabihu safi mbele za Mungu. Lakini ukisoma mstari wa 20, Wagalatia 5:20, maandiko inasema kwamba na tunda la Roho nalo ni upendo, ni uvumilivu. Ukitaka kuwa dhabihu ambayo itaongea, lazima ubebe tunda la Roho, ndio utaanza kuwa dhabihu ambayo itaongea. Maana hapo kwa tunda la Roho hata imani iko hapo. Haleluya. Na imani ndio inaumba miujiza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Dhabihu inayoongea. Malaki 3:4. Malaki 3:4. Maandiko inasema kwamba wakati ule dhabihu za Yuda zitakapopendeza mbele za Mungu kama nyakati za kale, mimi Mungu nitakuwa mwepesi na nitashuka na nitahukumu juu ya wachawi na wale ambao wanaapa kwa uongo. Dhabihu inayoongea, dhabihu yako ikiongea, mbingu zinashuka. Dhabihu ya Kornelio iliongea na Mungu akatuma malaika. Dhabihu ya Sulemani iliongea, Mungu akutuma malaika, akashuka mwenyewe akamwambia, dhabihu zako zimenifikia. Dhabihu inayoongea. Haleluya. Mwanzo 22, Ibrahimu akatoa dhabihu zake, dhabihu inayoongea, na mbingu zikaongea, na Mungu akatuma malaika, na malaika akaongea na akamwambia Ibrahimu, usimdhuru mwanao, maana nimejua unanipenda. Hauwezi kutoa dhabihu kama huwezi kumpenda Mungu. Lazima upende Mungu. Wafalme wa Kwanza 3:4, maandiko inasema kwamba Sulemani akampenda Mungu na akamtolea dhabihu 1000. Haleluya. Lazima umpende Mungu. Haleluya. Maana Mungu ni upendo, lazima uonyeshe upendo ndio utakuwa dhabihu safi mbele za Mungu. Dhabihu inayoongea, kuna dhabihu za kuongea mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 3:4, Sulemani akapeana dhabihu zake, akaweka dhabihu zake mbele za Mungu. Haleluya. Maandiko nasema usiku huo huo, dhabihu inayoongea, usiku huo huo, mstari wa 5, Mungu akatokea akamwambia, omba kile ambacho unataka. Mwanangu, nakuombea zile dhabihu zako natoa kwa hii madhabahu zianze kutoa sauti. Dhabihu zako zianze kutoa sauti. Dhabihu yako ya leo itoe sauti. Dhabihu yako tarehe 1 itoe sauti. Itakapotoa sauti, shida yako inaondolewa. Maana Mungu akitoa sauti anakuuliza, mwanangu, nataka nini? Haleluya. Haleluya. Alipotoa sauti alimwambia Ibrahimu, usimdhuru mwanao. Angalia, kuna mwanakondoo yuko hapo. Na Ibrahimu akapaita mahali pale kwa mlima wa Mungu inapatikana. Dhabihu zako ni za kujenga mlima wa Mungu kwa maisha yako.
Haleluya. Ukitoa sadaka yako umejenga mlima wa Mungu aonekane kwa maisha yako. Haleluya. Ibrahimu alipotoa akasema kwa mlima wa Bwana inapatikana. Na ukisoma pale chini unaona baraka zinaachiliwa. Haleluya.